Mungu amekupa akili za kuzitumia na kuhakikisha kwamba unafahamu. Hii ni Qur'ani, wala hata usitie shaka. Angalia, unaona hii upande hii imeandikwa kwa Kiswahili na hii upande imeandikwa kwa nini? Kwa Kiarabu. Sawa, this is Arabic and this is Swahili. Now when you read chapter 3 hapa inasema 19, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. You see that? Yeah, the only true religion before Allah, before God the Almighty, the Creator, is only Islam. Umeelewa? Sasa hiyo Uislamu ndio dini ambayo Mwenyezi Mungu ameteremsha kwa mitume wote, manabii wote, akiwemo Yesu, Musa, Ibrahimu,
أقول ياي والكسورة سحر مصطفى
wote ambao wametumwa mpaka kwa nabii wa mwisho ambaye alikuwa ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote wametumwa na wakatimilizwa kwa Uislamu. Wewe ulishakuwa na habari yoyote kwamba Yesu alikuwa Muislamu? Huwezi ama unaamini maneno yao ama unaona ni kama ni stori za jaba, eh? Yesu alikuwa Muislamu kama sisi, alikuwa akivaa mavazi haya, kama kwa mfano unaonanga anavaa kanzu, na alafu pia alikuwa akihubiri katika sinagogi, alikuwa akihubiri kwa msikiti, alikuwa akitawadha. Hao Waislamu wote hapa wote ni yani wanajua kitendo hichi cha kutawadha. Unajua nini maana ya kutawadha kwanza? Hawajui eh? Wakati sisi tunaingia msikitini, kabla hatujaingia msikitini kuswali, kufanya maombi, tunashika udhu, yani tunatawadha, tunaosha mikono, tunaosha uso na tunaosha mikono hivi, alafu na miguu, kwa sababu ili kujitakasa, unaona, kuwa tohara. Na ilikuwa ni sheria hata kwa Musa. Unaona, maandiko yako wazi, tena kwa Biblia yako tu hii naweza nikakusomea sehemu ambapo kama tusome katika kitabu cha, unajua ni vizuri kukuonyesha ushahidi. Nimekwambia ni vizuri ili ukienda kufikiria uende ufikirie vizuri kutoka kwenye moyo wako. Hii hapa Yohana 13 mstari wake na 5 inasema hii hapa.
Wacha mwambie asongee aone, asiogope.
Haya, kisha Yesu akatia maji katika bakuli akaanza kuwatawadha. Sawa, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Sawa? Hivyo yuaja kwa Simoni Petero, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petero akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Unaelewa hapo kwamba mtu yeyote asiyetawadha hana shirika na nani? Hana shirika na Yesu. Sawa? Simoni Petero akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Umeona? Kama nilivyokueleza kwamba Waislamu wote huwa wanatawadha kabla ya kuingia wapi? Kwenye nyumba ya ibada. Unaona? Sasa sijui unaweza kuwa na swali, sijui unaweza semaje leo kuhusu unaweza taka kusilimu.
Ama angetaka asilimu.
Yaani feel free. Yeah? You can actually say anything you want to say. Maybe unaweza ukatuhubiria na sisi tukasikia Ukristo yenu. Unaweza tukaamua kutoa kanzu tukakufuata kanisani. Hmm? Vipi? Wewe kanisani huwa kwanza unaendanga kanisa? Uendangi kanisa? Why not? Hmm? Unaendanga Catholic? Wow. Sio mbaya, unajua kuja, sio vibaya kabisa. Unajua hiyo ni imani na umezaliwa ukajikuta huko, na hiyo ndo sehemu ambayo unaendanga kumwabudu Mungu. And hatuwezi tukakashifu na wala kukataza. Sisi wenyewe tumetoka huko, unaona? Kitambo tulikuwa tunaelekea kanisani, lakini hivi sasa hii ni neema ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia kwetu. Tayari tumekuwa Waislamu, si kwa nguvu zetu, ujanja wetu, wala ujanja mwingi, wala hata nini chetu ama uzuri wetu, isipokuwa hidaya na uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Yaani mpaka Mungu akufungulie kifua chako tu, Wewe mwenyewe ukubali Uislamu. Unaona? So sisi tunakukaribisha jamani, tunakukaribisha tena kwa unyenyekevu, kwa njia nzuri kabisa. Kuanzia leo uvae kama akina dada zetu hapo, ujifunike kichwa chako ukitembea.
Sina ni venye leo nimeraa navaanga.
Eh? Eh?
Ninavaanga.
Unavanga? Ni leo tu tumekutana na wewe kwa bahati mbaya hivyo.
Sasa ungesilimu
Sasa wewe umebakisha tu kupiga shahada basi. Eh? Wewe umebakisha.
saizi, upige shahada saizi.
Wewe umebakisha tu kutamka maneno machache. Yaani ukisikia kusilimu, wala hata kusilimu sio jambo gumu wala jambo geni. Kusilimu ni kuamini. Kwanza wewe unaamini kwamba Mungu ni mmoja, sio? Na unaamini mitume wengine wote walitumwa na nani? Sio? Tayari hiyo ndo imani ya Kiislamu. Yaani kusilimu ni kutamka hayo maneno mawili kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hapana mwingine wa kushirikishwa na yeye, hakuna wa kufananishwa na yeye. Unaona? Na alafu kisha unawaamini mitume wengine wote kuanzia kwa mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unawaamini kwamba ni mtume wako, na alafu unaingia msikitini kama manabii wengine wote. Sawa, like sisi tunataka tukusilimishe bana jamani, ama mnasemaje vijana? Sivyo? Ni vizuri dada.
Ona wote wanakukubali
Wote si hao wote si mnamkaribisha kwa Uislamu, au sio?
mpaka dada zetu hapa,
Sisi mpaka dada zetu wako hapo wanakukaribisha tena kwa unyenyekevu na sote tutakuwa ni ndugu zako, unaona? Yeah, kwa sababu Uislamu nimeshakwambia ndo dini Mungu ameridhia na ndo dini anataka ufuate na uenende kwayo, unaona?
buibui nini zote ama dada wanakupatia, kama una wanakupea, sio? Mpigie shahada.
Ama ni nini unasikia? Ona, ni nini inakufanya unasikia pengine umebakisha sehemu eh? Nini unasikia maybe ni ngumu, kama mavazi pia unavaanga eh? Na umesema kwamba ulikuwa unaenda kanisa tayari ulishaacha. Ni nini pengine kinaweza kikawa kinakuzuia mpaka sasa hivi kinakuvutavuta nyuma eh? Eh?
Fungua roho, fungua roho
Sisi jamani tuko tu hapo kwa ajili, unajua Mungu ametukutanisha leo, inaweza kuwa ni sababu kubwa kwamba wewe upate hidaya. Na nikakwambia feel free to say anything.
tena.
Kama maybe unasikia uko na swali, uko na jambo ambalo linakupatia tashwishi katika dini ya Kiislamu, wewe feel free, zungumza, kwa sababu ndio maana labda tukakutana. Unasemaje?
Uko na swali?
Na kuna swali, kuna kitu unataka kusema lakini bado unasikia ugumu sana kuzungumza, sijui ni kwa nini ha?
Uliza, hakuna mtu anakuuliza swali yoyote ile.
Swali yoyote ile feel free eh? Hata kama sisi wote ni la ilaha illallah. Wewe amefikiria ni wazimu. Okay. Now sasa si ufikirie hiyo maneno, utuambie kama wewe mwenyewe unaweza ukafanya maamuzi yako, no? Unaweza ukapendelea kwa kupenda kwako eh? Ukafanya maamuzi hayo, sio saa hizi lakini kwa hiari yako, muda wowote, wakati wowote, sisi tunakukaribisha na tunakualika. Nafikiria hayo maneno, yaani ukiwa umetulia wakati wowote ambapo utaona kwamba sasa ni moyo wangu umeridhia na umekubali, njoo msikitini, feel free. Nimekwambia hiyo ni imani na huwa inakusudia wewe na Mola wako. Yaani utakavyofuata hapa itategemea sana utakavyokwenda kulipwa na nani? Na Mola wako mlezi, sawa? Fikiria sana na tunakukaribisha na you feel free to really come. Sawa. Kwa sababu Uislamu pekee, yani nakuhakikishia Uislamu pekee yake ndio inaweza ikampa mtu uzima wa milele na ndio inaweza ikakufanya ukapata ridhaa za Mwenyezi Mungu. Wewe wande to isu. Wewe wande to isu.
Sawa, sasa ndio hivyo basi.
Na kama tukiondoka, ukitaka ukisikia unataka usilimu, tunakuachia udada. Si nimeona ni rafiki yako? Si mnajuana?
Anakutamkisha shahada.
Wakusilimishe wao.
Anajua
Anajua. Wacha huyo, hata huyu mdogo huyu anaweza.
Msikose kumsilimisha basi akikuja, sio?
Hata kama sio huyo yoyote mwenye utaona akusilimishe, sawa?
Au sio? Haya, karibu sana dada yetu, hata hatujajua jina lako, lakini ni muhimu, ilikuwa ni muhimu tu upate huo ujumbe. Lakini pia siku ingine mimi nakuhusia, si kwamba umepata hizo, umetuambia kwamba huwa unavaa hayo mavazi ya kujistiri, sio? So sisi tunaweza tukakufikishia tu ili kwamba tukifunga chapter dakika za lala salama tuweze tukakusomee kitabu kimoja tu katika Biblia. Wewe unaamini Biblia? Eh? Unaamini Biblia ni maneno ya nani? Ni maneno ya Mungu, eh? Aha. Na kunalo andiko ambalo linasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Ni kweli si kweli? Okay, ni Timotheo wa kwanza. Andika ama tu uende usome. Wara. Suk suk suk. La ilaha illallah. Tulia, mwambie nyamaze. Tulia. Haya, 2:2-8. Sikiza dada, sikiza. La ilaha illallah. Sikiza. Basi nataka wanaume wasalishi kila mahali huku wakiinua mikono yao iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo, sasa hii ni yako. Vivyo hivyo wanawake, yani wanawake wote wa ulimwengu wanaambiwaje? Wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, sawa? Na pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Ni sawa? Kwa hivyo siku nyingine ukitoka nyumbani, hakikisha kwamba maandiko haya unayatilia maanani, kwamba unajistiri vizuri. Nguo za kujistiri ni kuficha uchi. Na kwa mwanamke unaambiwa kila mahali ni uchi, yaani isipokuwa sehemu labda uso na mikono na labda na miguu, kwa sababu hizo haziwezi zikafichika. Sawa dadangu? Kwa hivyo tumeitwa msikitini, karibu siku nyingine. Tungependa kuzungumza mengi zaidi, lakini muda ndo umetupa kisogo. Kwa hivyo mimi nakukaribisha sana katika Uislamu na asante kwa muda wako, eh. Mungu akubariki na akuongoze katika Uislamu.
Tawfiq Islamic Preachers yatupa mambo ya dini.
Haya,